Jumanne tarehe ni 15 mwezi wa 11 mwaka huu hapa wa 2022. Tunakutana tena hapa asubuhi hii na mapema. Karibu sana mpenzi mtazamaji nchini kwetu Tanzania. Kama ilivyokuwa kawaida, asubuhi na mapema mimi na wewe tunakuwa tunakutana hapa katika dawati letu zuri kabisa hili hapa napokuwa na kusogezea vichwa hivi vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambayo yametokeza nchini kwetu Tanzania. Na leo tunaanza na gazeti la Mwananchi kama kawaida. Wanakuambia serikali yataka mabalozi kushawishi mikataba nje. Ajali ya Precision kufumua vitengo, fidia kwa abiria za iva, sababu vigogo kufyekwa CCM. Anakuambia ni mkakati wa kusuka safu mpya. Diallo namba 3, Nyalandu wamo, sura mpya. Anakuambia kibao za chomoza, Mwamba Sharifu Ngeja afunguka pia. Wanakuambia utata dhahabu ya shilingi bilioni 8 kunaswa India. Chadema wanakuambia yatangaza msimamo. Gazeti la Mwananchi hili hapa wanakuambia hivyo. Gazeti la Wamachinga wanakuambia kilimo cha uchepushaji maji mifugo, anakuambia ilivyokisiri chanzo cha ukame nchini. EWURA wazitaka mamlaka za maji nchini kutoa taarifa sahihi za huduma kwa wananchi. Serikali yatoa uelekeo ripoti ajali ya ndege. Rais Samia aketi na baraza la mawaziri kujadili mzizi wa ajali ya ndege ya Precision Air. Anakuambia watoa ripoti, uchunguzi bado unaendelea na wataalamu wa nje na ndani. Pia nakwambia wananchi waombwa utulivu wakati uchunguzi ukifanyika kulingana na mujibu wa taratibu za sheria za kimataifa. Anakwambia Mwakibete apeleka kibarua kizito pale MSCL. Anakwambia aagiza bodi mpya ya wakurugenzi kusimamia miradi inayotekelezwa kukamilika kwa wakati na tija. Asema serikali imeweka zaidi ya shilingi bilioni 100 ujenzi na ukarabati wa meli pamoja na maziwa. Nipashe wao wanatupasha kwamba mzee auawa kikatili, anakwambia muuaji akutwa akila nyama ya mtu, waliokatwa CCM watoa ya moyoni, baba mwanawe jela kwa dhuluma ya gorofa la ndoa. Ripoti ajali ya ndege ni mwezi ujao. Tuende katika gazeti la Majira, wanakwambia TAKUKURU yachunguza miradi ya bilioni 4. Precision Air yafunguka ni kuhusu fidia kwa waliokufa kunusurika kwenye ajali ya ndege yake. Yampongeza Samia kwa msaada wanaoendelea kuupata. Taarifa ajali ya Precision Air yatua kwa Samia pamoja na mawaziri vikongwe, anakwambia achinjwa viungo, anakwambia vibainika. Gazeti la Habari Leo wanatuambia kwamba madaktari kisukari kinaongoza upofu, matatizo ya figo, pia viongozi mbaroni kwa kuuza ardhi. Baraza la mawaziri latoa maagizo ajali ya ndege, afya yalemewa, ugonjwa majeruhi wa ajali. Anakwambia hewa ukaa yawezesha karibia watu 43,242 kupata tiba. Wizara yafuatilia, anakwambia dhahabu kilo 53 iliyodakwa nchini India. Mchuano mkali CCM katika mikoa. Gazeti la Uhuru wenyewe wanatuambia kwamba watupwa lupango siku 180 kwa kukwapua smartphone, mabalozi wakumbushwa jukumu, anakwambia majukumu yao nje ya nchi. Rungu la CCM kuwashukia wagombea watoa rushwa. Ajali ya Precision Air, mawaziri wafunguka. Rais Mwinyi aungwa mkono, anakwambia uteuzi pale Zeki. Mkakati wa serikali wahudumia majeruhi. Tunakamata gazeti la Jamhuri ili hapo anakwambia AZ ndani ya Precision Air, anakwambia Pareso Kishoa wajikongoja, mgonjwa wa homa anyweshwa dawa ya upele. TCRA yafungulia vijana milango pale Tehama. Gazeti la Mwanaspoti hili hapa, mpenzi mtazamaji, wenyewe anakuambia Nabi Mzize mashine, anakuambia afichua kilichomkuta Mayele, apanga mikakati ya kibabe, Ronaldo achafua hewa pale Man United, kinachoitesa Simba ni hiki, yaandaa surprise nyingine pale jijini Dar es Salaam. Katika gazeti la Mwanaspoti wanakuambia hivyo. Majira ukurasa wake wa nyuma wao wanatuambia kwamba rais wa TFF azipa Kongole Simba pamoja na Yanga. Mgunda kuipangua safu ya ushambuliaji. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio hayo nilikuwa nayo siku hii hapa ya leo. Nilikuwa na Mwana Spoti kama unavyoona hapo, wanakuambia Nabi anakuambia Mzize, Mzize mashine afichua kilichomkuta Mayele, apanga mikakati ya kibabe. AZ ndani ya Precision Air, hiyo ni Jamhuri. Tulikuwa tuna uhuru, wanakuambia ajali ya Precision, mawaziri wafunguka, Rais Mwinyi aungwa mkono uteuzi wa ZEC pale. Habari Leo wenyewe wanakuwa wanatuambia kwamba baraza la mawaziri latoa maagizo ajali ya ndege, afya yalemewa wagonjwa, majeruhi wa ajali, Precision Air funguka. Hilo ni Majira. Taarifa ya Precision Air yatua kwa Rais Samia pamoja na mawaziri. Nipashe wenyewe walikuwa wanatuambia kwamba waliokatwa CCM watoa ya moyoni. Anakuambia hapo katika gazeti la Nipashe. Wamachinga wanakuambia kwamba serikali yatoa uelekeo ripoti ajali ya ndege. Na tulikuwa tuna Mwananchi hili wanakuambia sababu vigogo kufyekwa CCM. Serikali yataka mabalozi kushawishi mikataba ya nje. Mpenzi mtazamaji, magazeti basi ndio hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia leo Jumanne tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka wa 2022. Mimi nakuomba tukutane kesho tu tena asubuhi na mapema hapa hapa kuweza kujua nini kilichoandikwa katika magazeti yetu ya nchini kwetu Tanzania.